Kwa kama kuna msanii mpya anacheza tamthilia anahisi ni maarufu, ajijue hajulikani sehemu yoyote. Anajulikana kwa wasanii wenzie, wacheza tamthilia wenzie, sio kufahamika. Yaani huwezi kutoka hapa mtu akwambia nakujua. Kama mtu anakujua anakudanganya, kwa sababu haujulikani. Kwa tamthilia zimtengenezi mtu kuwa maarufu, zinatengeneza uongo wa umaarufu. Unanielewa maana yake?
Tamthilia hazimtengenezi mtu kuwa maarufu, zinamtengeneza
Tengenezi mtu kuwa maarufu, zinatengeneza uongo wa umaarufu kwa sababu
kwamba watu wanahisi wanajulikana ila hawajulikani.
ila wajulikani. Kwa hiyo wafanye kazi ya ziada kurudisha movie, wacheze movie. Movie ndio zimewatoa watu. Tamthilia zilikuwepo zamani na kurudisha. Kuna kipindi kilikuwa kinaitwa Mambo Hayo. Kuna mtu alikuwa maarufu hata ukizungumza mpaka leo kama Bishanga Bashaija. Alikuwa ndio mtu wa kwanza kuwa maarufu. Sasa kwa wachezaji wote kuwa maarufu, wa kwanza kabisa kuwa maarufu ni Bishanga Bashaija. Lakini leo hatujui yuko wapi. Popote alipo, mimi namuombea kila la heri na namuombea maisha marefu. Ni mtu ambaye aliweza kubeba ustaa wake vizuri na kuwagawia wengine kuwa mastaa, ndio akaja kutoka na wengine kupitia tamthilia sasa. Kwa hiyo sasa hivi hao wanakuja kwenye tamthilia wajifunze kujitengeneza kuwa maarufu kupitia umaarufu wao, sio nachokicheza mimi kupitia tamthilia basi mimi ni maarufu. No, watu kufuatilia kipindi sio kukujua wewe. Kuna mtu anafuatilia kipindi kwa sababu ya mtu mwingine, sio wewe. Wewe ukasema bana mimi nacheza sehemu fulani, mimi nacheza sehemu. No, no, no. Kwa mfano mimi napenda kuangalia labda tuseme Jua Kali, sababu napenda stories za Ramata. Ushaelewa? Lakini ndani kuna watu ambao mimi nawapenda. Kuna character fulani yule, yes, anacheza vizuri, actor fulani yuko poa hivyo. Lakini si wote wenye ufahamu wa kujua huyu anacheza vizuri. Sasa kuna mtu akihisi anacheza mle anajua yeye ni maarufu tayari. Nataka nikwambie, jipime tu, kipimo kidogo tu. Nenda Chalinze. Nenda tu Chalinze, shuka kwenye gari. Ukifikisha vidole vitano, mimi niko hapa, niite mbwa. Haipo hiyo. Utaishia kidole kimoja cha mtu ambaye ulisoma naye. Atakwambia nakuona siku hizo wacheza cheza kule. Kwa hiyo ni kwamba kwa sababu unasoma naye ndio kakufuatilia. Sio umaarufu. Lakini hebu niambie watu kwenye movie wa zamani, hata akipita sehemu watu wakwambia Ray Kigosi, hebu twende tu mfano, Ray hajatoa kazi ni muda mrefu. Ana hit mpaka sasa kwa sababu gani? Alifanya movie nzuri. Alijibrand vizuri. Ray hajatoa kazi muda mrefu, lakini Ray ni maarufu mpaka sasa hivi. Hebu kamchukue huyo maarufu wako wa tamthilia afu msimamishe hapa na Ray, afu tuite tu wamama tuwauza chakula hata wawili watatu, au tuite tu vijana waje tuambie huyu ni nani na huyu ni nani. Kwa new generation mnaofanya tamthilia, mna kazi kubwa sana ya kujitangaza nyinyi kama nyinyi. Tamthilia ina jina kubwa sana kuliko we mwenyewe. Lakini zamani msanii ana jina kubwa sana kuliko picha ya movie. Yaani mtu anunui movie, ananunua kanumba. Umenisoma? Kwa wajifunze hicho kitu. Mimi nakwambia hapa ni kati ya waasisi wa movie. Hawa wengi wanacheza tamthilia movie, wanafikiri mimi huwa ni mwanamuziki tu, wengine wananichukulia poa. Unapozungumzia waasisi wa movie usipomtaja H Baba una matatizo. Na ndio maana huwa sipendi hata ubaguzi unaoendelea. Kuna ubaguzi wa msanii wa mkoani asipewe nafasi, wa hapa ndo apewe nafasi. Msifikiri sanaa iko Dar es Salaam tu. Na mnachokifanya mimi sikipendi, ndio maana wanawaambia kila siku. Huu selfish utawasababisheni matatizo. Sanaa sio hapa tu. Ndio maana wenzetu Nigeria wanapiga hatua za mbali kwa sababu sio waigizaji wote wanatoka Lagos. Lakini nyinyi mmejitengenezea kama vile aliyoko mkoani asipewe thamani yoyote, yani aonekane si lolote si chochote. Yaani wanaofanya hizi kazi basi ni nyinyi tu, hakuna wengine wanaweza kufanya kazi. Basi hao walioko mikoani sio wasanii.
Na wakati mikoani inasemekana kuna vipaji zaidi.
Ndio hiyo nafasi ambayo hawawezi kupewa, yani mpaka yule mtu aje apitie kwa yule mtu akacheze tamthilia yake ndio aonekane. Kwani wao hawawezi kutengeneza kule tamthilia zao? Kwani hawawezi kutengeneza movie kule? Kwa nini hamtaki kuwapa nafasi? Kuna director mmoja ambaye alichukua awards za African Magic kupitia movie, anaitwa Julie Tax. Anatokea Mwanza, alitengeneza movie ya Saradini. Yule mwamba aliweka rekodi ambayo hajaweka mtu yoyote, akachukua tuzo ya African Magic, alafu ndio mtu wa kwanza kabisa. Lakini huwezi amini, hajawahi kuitwa category yote Dar es Salaam, hajawahi kupewa mwaliko wote Dar es Salaam, hajawahi hata kupongezwa, hajawahi hata kupewa heshima. Hebu niambie, kuna watu watengeneza nsuko huko, hawajawahi kuitwa hata siku moja kupewa heshima.
Ni vitu vilifanya vizuri.
Yaani wao ndio wamewatengeneza hawa kuja, ndio wamependa. Zamani ilikuwa mtu anamuona mtu akiwa anaigiza anasema huyo kashindwa shule ndio maana kakimbilia kuigiza. Leo wasomi ndio wanakimbilia kuigiza. Sasa mheshimu wale mliosema hawakusoma ndio wanafanya hiyo kazi. Waliotengeneza hii barabara.
Kwa hiyo unataka kutuambia H Baba sasa hivi wasanii wa Bongo Movie watutengenezee tena movie kama hazifai tena kwenye CD ziwekwe hata kwenye flash.
Ndicho kinachotakiwa, warudishe movie kwanza. Hizi tamthilia zipo tu. Hivyo nikuulize kitu. Taja hizo tamthilia zako zote afu twende mtaani tuambie tamthilia gani ambayo wewe zamani ulikuwa unaipenda. Atakwambia wewe unajua Jumba la Dhahabu? Ya Chuzi.
Naifahamu. Nafahamu.
Sasa ulifahamu kwa sababu gani? Walifanya kazi nzuri. Chuzi Kiangala katoa wasanii wangapi? Wengi ndio wamekuwa maarufu. Mtu kama yule eti haitwi, apewi heshima yake. Mnategemea kitu gani? Wapeni watu heshima. Mimi naongea kwa sababu hata muziki tunaofanya, hata leo Diamond anachokifanya baadaye atapuuzwa. Yaani watu wanafanya kitu kikubwa kabisa kabisa kabisa, lakini watu wanakuja kupuuzwa. Sasa ukiona mtu anampuuza mwenzie, ujue na wewe, ukiona wewe unampuuza mwenzio, ujue na wewe utakuja kupuuzwa. Ukitengeneza watu kuja kupuuzwa, ujue na wewe utakuja kupuuzwa pia. Heshimu watu. Wapeni heshima wale waliofanya hiki kitu kikapendwa. Leo msanii anakuja tu anaigiza igiza, ukimuuliza wasanii fulani hawajui. Kitu fulani hajui, na dharau juu. Unajua kitu gani sasa? Rudisheni movie, ikisha movie zikisharudi, kaeni chini muangalie cha kufanya sasa. Tamthilia zenu mfanye, lakini movie zirudi. Yaani mimi ili niwasifie, rudisheni movie zirudi.
Wakina Wema wa zamani, wakina Aunty Ezekiel warudi.
Umeona Wema, Auntie wametoka kupitia movie.
Kajala.
Kajala movie, watu wengi movie, unaona wadada wengi ni movie. Sio tamthilia. Ndio, yani hicho nakwambia ni ukweli, wao wataficha ndio ukweli, sio tamthilia. Sasa tamthilia sio kwamba tunawazuia, wala mimi siwazuii. Mimi mwenyewe nafanya na tamthilia yangu nayo inakuja, nitatoa. Lakini naweka wasanii wapya. Nielewe, natoa wasanii kutoka mikoani na waweka kwenye movie ambao hawajulikani na watajulikana. Lakini si kwamba mnachokifanya ni sawa, kwa sababu kuna mimi dadangu anachosikitika ni kwamba kuna awards kubwa zinafanyika, kuna watu wanatakiwa wapewe heshima yao. Ile meza ya mbele, safu ya mbele, kuna watu wako pale hawajui lolote. Yeye unashindwa kabisa eti yani leo kuna tuzo zinafanyika, alafu kwa mfano kama mimi niwapongeze Azam wanavyofanya kuhusu sinema zetu. Lakini nawakumbusha, wekeni heshima kwa wasanii walioleta heshima kupitia hizi movie, kupitia tamthilia. Mnashindwa kumtafuta Bishanga Bashaija, mnashindwa kuwatafuta kina Jui Tax waliochonga barabara, mnashindwa kutafuta watu kama kina Chuzi Kiangala, mnashindwa kutafuta wale ambao mtu kama sasa aliyemtoa marehemu Steven Kanumba, anaitwa ni muda ise. Kweli watu kama wale wapo, mnashindwa vipi? Yaani unashindwa kitu gani kufanya hicho kitu?
Watumike tupate movie.
Waiteni, ombeni ushauri. Ndio maana vitu vizuri hakuna. Mimi nikwambia sasa hivi watu wanapiga picha kali sana, lakini story hawana. Amini ninachokwambia, story hazieleweki. Tamthilia inaanza hivi katikati hujui hata inaenda wapi inaishia wapi, yani hujui chochote, story hazieleweki. Kwa hiyo mkae na watu ambao wanajua story maana yake nini, wakuelekeze vitu ambavyo wewe huvijui. Usijifanye unajua na kati hujui. Kuna watu wanajua zaidi yako. Wametulia kwa sababu mnataka kuwanyong'onyeza, yani kwamba hivi na hii tabia yenu ya hizi TV, nataka niwaambie na hizi TV mnapotengeneza mtu anaandaa tamthilia yake, mnampangia watu wa kwenda kuwachezesha. Msitengeneze matabaka kwa wasanii. Msanii anaandaa story yake, unaanza kumpangia kamchezeshe fulani na fulani na fulani na fulani. Mnaharibu sanaa. Na nyinyi wasanii mnachokifanya hicho mnahisi ni sawa, nawaambia inawatafuneni wenyewe bila kujua. Iwe funzo kwenu na mjifunze. Kama mtaona nimeongea pumba, shauri yenu. Nawapa miaka miwili, mtakuja kulipata ili jibu ndio waambia mimi. Mnaenda kufeli wote.